Nadhani zilikuwa jazba kwa kipindi kile, mchezaji alikuwa anahitaji kuondoka, klabu ilikuwa imemzuia.
Ndio.
Kwa hiyo ilipelekea kuongea vitu kama hivyo, ukizingatia kwamba engineer yeye ndo alikuwa rahisi, mtu ambaye ana uwezo wa ni rais ambaye alikuwa na uwezo wa kurelease mchezaji, release letter na vitu kama hivyo vyote vilikuwa vinaweza kuwa authorized na yeye. So Fei alikuwa anaamini kwamba engineer ndo aliyekuwa chanzo cha yeye kutokuondoka kwa kipindi kile. So hivyo vitu ambavyo vinaongelekaga, lakini ni vitu ambavyo vinarudishwaga. Means kama wanaongea ni misamaha ishaombwa, washakubaliana kwamba bana, mimi nilikosea, ila naomba maisha hayo yaishe, sisi tuendelee kama tulivyokuwa zamani.
Ndio.
Kuhusu Feisal kupata namba Yanga ni kitu ambacho ni normal. Mchezaji yeyote ambaye ana kiwango kizuri ana uwezo wa kucheza klabu yoyote. Kwa hiyo yeye kurudi Yanga, wakampokea tena Yanga pamoja na mashabiki na kuongea maneno yote, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anashindwa kukiri kwamba Feisal ni top player, hasa hasa kwa wachezaji wa hapa ndani. Akija pale nafasi yake ya kwanza, personally mimi hapa nikiangalia jinsi mfumo wa Yanga ulivyo, sioni kama anaweza akaanza straight kwenye kikosi cha kwanza, lakini nafasi atapata.
Ndio.
Atapata either iwe kutokea sabu au kuanzishwa akapumzishwa akaingia mwingine, ila nafasi pia atapata, atacheza. Akuondoka kwa dharau au akuondoka kwa namna yoyote ile ambayo ilikuwa mbaya. Alikuwa anajaribu kulitetea lile ambayo alikuwa anaamini ni haki yake. Mchezaji haki yake ya kwanza ni kucheza. Nikiwa na mgogoro na klabu, it means mimi huwezi ukanipanga, siwezi kuwepo, siwezi kuwa moja ya kikosi chako. Na kuna kipindi Fei amekaa miezi mingi sana hapati na achezi mpira kwa sababu ya migogoro iliyokuwepo, mpaka mheshimiwa rais akaja kuingilia kati. So mtu kama yule ambaye akikutwa na changamoto kama hizo, aweze akatoka katika njia ambayo ni nzuri. Kwanza nimekuwa surprised kusikia kwamba anaongea na engineer. Ni kitu ambacho amekisolve kiume sana, na nimpongeze Feisal kwa kuweza kuonesha wanaume ka cool temper, mambo yale yaliyopita kayasamee, na amekiri kwamba uwezekano wa yeye kurudi Yanga upo. Ikitokea siku tutaweza kumuona, tutamuona, ingawa sitegemei kitu kama hicho. Aliongea tu perception.
Kwa nini hutegemei kitu kama hicho? Kwa nini hutegemei kama atarudi tena Yanga?
Sitegemei kwanza kwa Yanga kumrudisha Fei. Timu kama Yanga, Yanga kama Yanga kumrudisha Feisal Salum sitegemei, kwa sababu ya timu ambayo wanayo. Yanga timu yao imesha click.
Ndio.
Nafasi za Fei yupo Azizi, nafasi za Fei yupo Pacome, yupo Chama, yupo Max Nzengeli, yupo Duke.
Yupo Chama, Muda, Duke Abuya
Yani wachezaji wanao almost watano ambao wanacheza the same number ya Feisal Salum.
ya Feisal. Ndio.
Alafu hawachezi just kama wanacheza, wanacheza top quality, mchezo ambao upo wa hali ya juu sana. Chama anaanzia bench most of the times.
Ndio.
Max Mpia Nzengeli, Pacome, nani Azizi ndio wachezaji ambao ni first choice.
Ndio.
Duke anaanzia nje. Unavyomleta Feisal katika wachezaji watatu Pacome, Aziz Ki na Max Mpia Nzengeli, ni nani utakayemwanzisha nje?
Ndio.
Sasa mtoe Max, tumweke Pacome na Azizi ambao ndio typical namba zake. Utamtoa nani ili aweze kuanza Feisal Salum? Sio kwa sababu wale wana kiwango kikubwa, ila ni kwa sababu wanacheza level ambayo ni nzuri, ambayo hakuna namna yoyote ambayo hakuna excuse ambayo unaweza ukaitoa ili uweze kumweka Ki nje ili aingie Feisal Salum.
Sahihi.
Hakuna sababu yoyote ile unaweza ukaitoa ya kumweka Pacome nje ili aweze kuingia na aingie Feisal. Sasa ukiangalia kwenye performance play ambayo wanaitumia, performance ambayo anayoicheza Pacome kwenye ile namba na ambavyo angeicheza Feisal, Pacome anaicheza kwa ubora zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kuwaface wachezaji zaidi ya wawili na akawapita.
Kukaa na mpira.
Yes, anaweza akaenda mbele akakaa na mpira aka hold mpira, lakini pia ana uwezo wa kutoa pass za mwisho za kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo yule yupo katika quality ambayo ni nzuri zaidi. So kuhusu kupata namba, no doubt ana uwezo wa kupata namba, lakini kwa wachezaji ambao wapo kwa sasa hivi inabidi aje asubirie.
Inabidi asalie tu huko hali alipo.
Na yes, kimshauri nitamwambia abaki Azam, na nina uhakika alichokiongea jana hakumaanisha kwamba nitarudi Yanga, nope.
Hajaongea hiyo kauli, ila alisema na uwezo wa kurudi, uwezekano huo upo, lakini haimaanishi atarudi.
Kuna uwezekano wa kurudi. Uwezekano upo.
Hizo ni kauli ambazo unatoa kwa ajili ya kuwafurahisha, kuwapa headline waandishi wa habari waende wakaandike Feisal ategemea kurudi Yanga, but I'm sure 100% haipo katika mawazo ya timu zote mbili, sio Yanga wala sio kwa upande wa Feisal.
Msikilizaji wa HOTBIZ Radio.